Mguu ule ule aliouondoa Mzee Haji Pandu na Maalim Seif akakanyaga Othman Masoud. Na ndio maana sisi wenzake, Mwenyezi Mungu alipomkhitari Maalim Seif tukasema mtu sahihi wa kupokea kijiti hichi ni yeye, si mwingine. Lakini sisi tukikuwakilisheni nyote nyie, tukampa ahadi yetu, na yeye shahidi leo kwamba hatujayumba, si waungwana. Mheshimiwa Othman, hatutii ulimi puani. Tulimuahidi kwamba katika hili pokea kijiti, sisi sio nyuma yako, bega kwa bega na wewe. Na si mnatuona au tumemwacha mkono? Kwa hivyo tunafanya kazi. Sasa alipokuja akatangaza kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, kafanya jambo sahihi, anaendeleza zile harakati zilizotokea toka asili. Sisi tunapigania nchi yetu, watani wetu, wala hatulionei haya hilo. Hao watu wa Makunduchi mnalionea haya? Mnalionea haya nchi yenu? Na sasa ndo zaidi, unapokuwa na mtawala ambaye hawathamini Wazanzibari wanapokaa kwao, maana hakuna siri, tusidanganyane, yote wanayozungumza yote yako Vuga ofisini kwetu, tunayajua. Wanayopanga yako kwetu. Kwa hivyo wanapokaa huko wanaoita wenyewe nyumba kubwa, wakawananga Wazanzibari, maana ndio dasturi ya mtawala aliokuwa mtu hapa si kwao, hapa shughulishi maneno yao huko kwamba Wazanzibari wa shamba. Ikiwa kuwa shamba ni kwa mtu kwao, sio wa shamba kweli. Lakini kama ushamba kwa maana kutokujua mambo, we hujui chochote mbele ya Wazanzibari. Tumeiona dunia kwanza sisi hapa. Na ukitaka ushahidi wayo tena mbali hapo Kizimkazi, msikiti uliojengwa mwaka 1107, miaka zaidi ya 1000 umesimama, ndio msingi wa nchi hii. Kwa hivyo kaa huko Wazanzibari wa shamba, Wazanzibari wavivu. Mkiona hatupewi kazi, kazi zinaletwa wageni, ni kwa sababu kwamba sio shatupia fungu kwamba sisi wavivu. Wazanzibari wajinga. Na ndio maana leo kaona, ulizeni nyie, leo hata mpishi wa Kizanzibari haaminiki, kachukua mpishi kutoka na kutoka mwenyewe. Wapiga picha wa Zanzibar hawaaminiki, kaja na wapiga picha kutoka alikotoka nako mwenyewe. Kazi zote kaleta watu wake kabisa. Baba. Sasa kama wewe Mzanzibari, na katika hili nikwambieni, waambieni ndugu zetu wa upande wa pili, hili mwaka huu si la chama, ni la Wazanzibari kupambana na waliokuja kutaka kuihilikisha Zanzibar, kuhakikisha tunasimama kuitetea nchi yetu, kuisimamisha tena Zanzibar yetu. Mko tayari kwa hilo? Tuko tayari? Tutapambana kweli kweli. Sisi hatuna wasiwasi, tuna jemedari makini Mheshimiwa Othman Masoud. Mheshimiwa Othman, njoo uzungumze na waungwana wazalendo wa Vyale wa Makunduchi, wana hamu ya kukusikia. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.